So mandugu zanguni na kaka zanguni, niko Jeddah. Jeddah iko Saudi Arabia, kwa province inaitwa Maka, Maka province. Sasa leo nimesema niwatembeze kwa kijiji moja iko hapa Jeddah, tunaweza icompare na mji moja pale Kenya kama Kibra ama Mathare. Hii mji ni very funny, iko na so many Africans. Mimi hata sikuwa idhani ati naweza kuja mahali hapa Saudi Arabia nipate mahali kuna Africans wengi hivyo. Ha? Nilienda hapo nikashangaa, all African foods unazipata pale. So kama wewe uko na mtu wenyu hapa Jeddah ajui mahali anaweza toa African foods, I guess you should consider to tell him about this village. So let's go. Muone kijiji venye iko. It's a very interesting village. Yeah, let's go guys. So hapa as always, kama pale kwetu bado kitu ya kwanza inakuanga mshipi, lakini hapa ya hapa inakuanga strict. Unajua pale kwetu mshipi sio strict sana, lakini hapa mkimbizanangi na askari. Hapa kitu watu huogopa sana ni kamera. Hapa huwezi pata askari akikufuata. Insurance system yao si kama ya kwetu. Huku in case of an accident, oh, the insurance pays very well. Sasa so let's go. Hapo kuna Tupakistani. Wapakistani ndio wengi wengi sana huku. Hata juzi juzi wamekuwa wamebaniwa kukuja huku. So acha tuende hiyo kijiji ya hapa Jeddah tuifanye comparison na ile slum ya kwetu, the biggest slum in Africa. Okay. Traffic hapa pia ukua tu. Sidhani kuna mahali hakuna traffic on this world. Maybe the first world. Labda first world, wenye wako first world wanaweza tuambia ama huko kuna kuanga na traffic. Lakini mostly hapa unapatanga ni vile watu wengi wako tu na access ya magari. Government ya hapa imeweka nini sana ya kupata gari very very low. Yaani tax zao wameziweka chini. Unapata nyumba moja wako na magari kama tano. Yaani kila mtu ako na gari mingi kabisa. Ndio maana unaona magari tu mingi kwa njia. So like for example, mimi vile nilikuja hapa nilikuwa nadhani ile gari sonko wangu Kenya alikuwa nayo, ndo nilikuja nikapewa, nikaambiwa hii sasa hii ndio yako, ndio ya kufanya kazi nayo hapa. Oh, I was surprised. I was even calling my boss to tell him, ah, niko na gari kama ile yako. Unfortunately. Sasa watu wangu, ndio ile kijiji. Tumekaribia kwa hiyo kijiji, lakini nimesema nisimame hapa mbali kidogo niwapee story moja kuhusu Saudi Arabia. Saudi Arabia kuna ile kitu inaitangwa like expiry date. Manyumba hapa zinakuanga na expiration. So kwa hii ground yenye nimesimama, acha ni turn around kidogo muione. Hii ground yote, there was a time kulikuwa na kijiji hapa, but a lot of things happens mpaka serikali ikakuja ikabomoa hiyo kijiji, mpaka ile side ingine kwa njia kuna kijiji bado, lakini ni open ground. Sasa serikali ilikuja ikabomoa hizi vijiji, kukakuwa open ground, na unaona hapa kuna construction site. Saa hii ndio wana plan kujenga. So hapa Jeddah before waanze kujenga nyumba hapa Saudi Arabia, kwanza huwa wanaweka all social amenities kwanza. Sio kama pale kwetu ati kwanza unajenga ndo unaanza kuweka stima, kuweka njia, kuweka maji. Hapana, hapa kila kitu ndio inaanzanga. Hizo vitu wanaanzanga kuleta maji, sewer, stima, kila kitu inakuwa iko site mpaka zile street lights. Wakishaweka hizo kila kitu ndo wanaweka, wana put at building. Sasa wacha tuende hapa, kuna watu mostly hii game huchezwa na Wapakistani, inakuanga ya kupass time.
Hebu nikaribia hapo muone zile games watu hucheza. Juu kama leo ni Saturday, ndio ile time watu at least watu Friday na Saturday wanakuanga free. So most of the time wao hukuja kucheza hizi games. Hii inaitwa cricket. So let me zoom in. Wao hupenda kucheza hizi game. Hii inaitwa cricket. Si unaona wamekaa tu idle wakicheza ka game. As in ni kupass time. So because that was I was not here for, wacha twende kwa kijiji yenyewe. Kijiji yenyewe, wacha uone maneno hapa sasa. I guess mmeanza kuona watu saa hii ndio watu huanza kutoka toka juu mchana kuna kuanga na jua mingi sana. In fact watu wengi hapa, people live on AC. Mi niko huko Kenya sikuwahi jua kuna kuanga na AC, nilikuwa nadhani AC zinatumikanga tu kwa maofisi. Sasa kukuja hapa nikaona huwezi survive hapa, watu hawezi survive bila AC. Ukaona hapa kuna mtu anauza tumandizi, tu nyanya na vyombo hapo. So kitu yenye nitafanya, nitatafuta parking. Nitafuta parking ndo niwaonyeshe kwa duka nikiwa kwa mguu. So this street, hii street inaitangwa Hamsa 20. Hamsa 20 ni kama kusema street 25 na kizungu. A lot of Africans wanakuanga huku, all nationalities in fact. So acha niende mahali nitafute parking. Magari ni mingi kabisa, watu wamekuja shopping, wengi hukaa tu huku. Aya, huyo acha nipishe niende. Wengi hukaa huku, mostly wa Sudani, Nigerians, wote wako huku. Acha nitafute parking ndio tuende nitembee kwa mguu nikiwaonyesha vizuri. So nimepata parking. Hapa parking inakuanga free na hakuna kanjo kama kule kwetu ati utatoka upate umefungiwa gari. Sasa wacha nitoke niwatembeze kwa mguu. Yeah, so nimeshuka kwa gari. Acha tuingie huku kwa mtaa. Muone watu huku hata kwa street wanahawk vitu. Wameweka vitu wanauza tu. Ukaangalia maduka ni vile ni mingi hapa. Unaona kama uko Afrika. Na hii ndio tunaitanga majuu. Hey bro, how are you doing? Nimesema niingie hapa kwa rafiki yangu mmoja. Alafu tuendelee na safari. Maduka ni kila street iko na duka. Magari zimepakiwa, alafu hata huko watu wakuulizi ukipaki kwa duka zao. Wako tu huku. Si unaona watu venye ni wengi huko. Mostly wa Afrika, hawa ni Wahindi. Asalamu alaikum. Mpaka maduka kama hao ni wa Afrika wananunua tu vitu hapo. Sasa watu walikuja huku venye watu wengi hufanya, hawa mostly ma Bangladesh na Wahindi wanakuja huku wanaongea na Waarabu, Mwarabu ana juu huku ukiwa mtu kama Mwafrika ni ngumu sana kuweka biashara. Sasa hawa huongea na Waarabu, wakiongea na Waarabu wanawafungulia biashara. So hiyo biashara itakuwa ya Mwarabu. Lakini sio hivyo, huyo atakuwa anamlipa tu ile agreement ya kuwa amemwekea biashara. Lakini unajua sasa serikali haiwezi jua mambo kama hiyo. Acha uone mavendors huko wanauza kwa streets. So makanjo wa Nairobi wanafaa waone hivi. Hii si illegal. Hata majuu watu wanauza kwa streets. Kama hizo ni saa, vitu kadhaa kadhaa hapo. Hapa kuna mwingine anauza mandizi, viazi.
Kuna tunyanya, huyo ni Mwafrika. Tunaona kuna tunyanya hapo na hizo zinaitwa bamia. Hata kuna soko, watu wamekuja na magari hapo wanauza tu vitu kwa soko. Unakuja unanunua 3 bob, 3 riyal. Haka nikakucheza. Waafrika ndio hupenda vitu rahisi rahisi, so wako huku wengi sana, unaona wakinunulia tu vitu. Hizi ni watu zenye wameitisha oda wakakosa kuchukua. Sasa hizo kampuni huuzia hao watu wanakuja kuuza huku chip chip, ndo wasirudishe, wasichome pia wao. Sasa hii ndio watu masaa ya kutokea kazi wanazurura zurura huku. Hawana kitu ingine ya kufanya, kazi masaa ya kazi ishaisha. Mpaka kuna viatu second hand. Si unaona mutumba ya Gikomba? Si ati hakuna vitu za rahisi. Huku na tanesi utake kwenda uchi. Mambo inakuanga tu chip chip. Alafu kitu ingine mzuri huku, hakuna kujifulia nguo. Unaona kama ile sasa ile iko pale ni laundry. Unaleta hapo na 5 riyal anakufulia na kila kitu inakuwa sawa. Hebu acha uone huyu jamaa amebeba tunguo amepeleka hapo akafuriwe. Hakuna kuchoka, hata kama we hauna mashini ya kufua, unakuja unaleta nguo hapo. Si unaona kama hao ni Waafrika wanaangalia hapo. Wameingia pia kupeana manguo. Acha tufike hapo. Watu wenye hawana pesa ya mashini, unakuja tu hapo unaoshewa nguo na shilingi 5. Shilingi 5 ya huku DRC kama nini. Hello, how are you? Na streets cheap mwitu ziko hapa mingi sana. Maisha ni cheap huku, huwezi hangaika. Sasa hapa ndo sisi ununua credit. Anaitwa Baba Fen. Sasa mausiku imefika. Sasa wale wanauliza mboga za kienyeji ndio hizi hapa. Sukuma, spinach, terere, murukia. Na watu ndio hao wameanza kutoka maombi sasa. Saa hii mji umefurika kufurika. Nimesema nitakaa hapa mpaka waanze kutokea. Ukiangalia watu ni wengi kabisa. Magari zishawasha mataa. Ona vile ni wengi wanatoka maombi yao. Ndio ile soko ya mtandiko. Sasa nataka niwapeleke mahali kuna African Spices. Hiyo duka yauza kila kitu ya Kiafrika, mpaka unga iko huku. Sasa ndio ile duka ya Kiafrika. Pale kuna uzangu wa unga, unga ya uji, kila kitu unapata hapa ndani. Acha usikie niulize, na Waafrika wamejaa hapo ndani wananunua mavitu. Sultan, Sultan,
سوي دبي، سوي دبي.
unga iko? Leta.
Mambo.
Mudhir, mambo?
أبوه.
Kopoa?
Habari yako?
Nzuri sana.
قدامه بس. أيوه سوي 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 عرض، سوي عرض، سوي عرض، سوي عرض معك.
Fen. Kulu?
كلام هذا محل افريقيا.
Eh?
كلام هذا محل افريقيا.
Afrika, chakula ya Afrika iko hapa. Maharagwe. Kida?
100.
Mshere. Hadha ish?
بكرة بكرة.
Eh? Bukur. Na njugu karanga. Na of course mtoto mdogo. Sultan, mambo? Kabisa? So guys, hii ndio African Spices Store. Acha niende ndani niwaonyeshe vitu zenye ukua huku.
Ndio hizi vitu zote za Kiafrika.
To ina visa da wani wani aka kawo a Makka a cikin daga ya zai shiga Makka yanzu ya zai kuma.
Huyu jamani Mnigeria anauzanga vitu za Afrika.
Sai dai ta jaka ɗaya ne yanzu. Wasu sun zo sun kawo su sun zuwa an maida su guri an daɗa ɗebowa. Sun biya kan sun biya kan yanzu kuma masu ɗaukar sun maida kuɗin jaka ɗaya.
Hii ni ile chumvi ya kucleanse.
To ya shiga kuma an kama kuma a dawo da
Nasikia ina cleansingi madhambi.
Duk da nokin ɗin gidan za su ɗebo mutane ko a layi suka ji mutum sai ya zo.
Wanaongea Kinigeria hapa wote. Hii ni unga ya ngano.
In ka je Gule fa duk hotel ɗin na Gule yanzu ya cika.
To wasu la hawla wala
Sai fa gaya musu.
Hey brother,
Wasu kuma ran nan sun zo
na'am.
how much you sell the small spray?
It's 15 riyal.
Where?
suna ta yi wa agent ɗin waya ya ƙi ɗagawa.
15?
My brother, it's 15 riyal. Hairspray. Don't take video, it's more video. The spray hairspray is a small size.
Where?